Karibu mwanamichezo mwenzangu, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV na kuitazama. Kubwa zaidi, tuelekee kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tunajua kwamba maswali ni mengi na watu bado wanajiuliza, hasa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na sakata la mchezaji Lameck Lawi. Sakata linaloendelea kati ya Simba, Lameck Lawi pamoja na Coastal Union. Juni 20 wekundu wa Msimbazi Simba waliweka wazi na kumkaribisha Lameck Lawi kunako timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakimwambia karibu Simba Sports Club Lameck Lawi, na hivyo wakathibitisha na kuweka wazi tayari wamekwisha kumsajili Lameck Lawi kunako kikosi cha Simba. Lakini baada ya taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na Lameck Lawi, uongozi wa Coastal Union waliweza kukanusha na kudai kwamba Lameck Lawi bado ni mchezaji wa Coastal Union. Hivyo Simba hawakufuata taratibu zote ambazo Coastal Union waliwataka wafate ili kuweza kumchukua mazima Lameck Lawi. Kuna taarifa zilisambaa kuhusiana na pesa ambazo Lameck Lawi aliweza Coastal Union waliweza kulipwa kwa ajili ya Lameck Lawi, lakini taarifa ilidai kwamba pesa hizo waliweza kuzirudisha kwa sababu Simba hawakutimiza ule muda mwafaka ambao wao waliweza kuwekeana kuzungumza limiti ya muda. Simba waliweza kuvuka. Hivyo afisa habari wa Coastal Union alisema Simba walishindwa kuwaheshimu wao, hivyo na wao wakaamua kusitisha mauziano ya mchezaji Lameck Lawi. Wekundu wa Msimbazi Simba walitoa taarifa kuhusiana na hilo mara baada ya kuulizwa, akasema hilo swala linafuatiliwa, lakini taarifa ikufikie kuwa kwa sasa wekundu wa Msimbazi Simba wamepeleka barua ya kwenda kuishtaki Coastal Union kwa kila ambacho kinadai wao wameweza kung'ang'ana na mchezaji wao. Coastal Union wameweza kuthibitisha na kuweka wazi ni kweli wamepokea barua hiyo kutoka kwenye kamati ya maadili ambayo inahusu maadili ya timu, maadili ya mchezaji pamoja na vilabu vyote. Hivyo wamesema maamuzi yatatolewa na kamati ya maadili mara baada ya kuweza kuketi na kujua kipi ni kipi. Na Lameck Lawi, je, ni mchezaji halali wa Simba au bado ni mchezaji halali wa Coastal Union? Na kuna taarifa ilikuwepo kwamba Coastal Union wana mpango wa kuweza kumuuza pia kunako timu ya nje ambayo ilikuwa inamhitaji Lameck Lawi. Kuna michuano ya CECAFA ambayo ilikuwa inapigwa hapa mchini ambayo tayari Coastal Union wameondolewa kunako michuano hiyo. Lameck Lawi hajacheza mchezo hata mmoja, mara zote alikuwa anaonekana juu akiwa anatazama tu kama mashabiki wengine namna ambavyo anaweza kutazama. Utatuambia kuhusiana na hili sakata kwa upande wako, unahisi Simba wataweza kushinda hii kesi katika kamati ya maadili au Coastal Union wanahoja katika kitu ambacho wameweza kukizungumza? Utatujuza pia hivyo. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Kubwa zaidi, asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.